Nakusalimu sana mtazamaji wangu, asante sababu ya kuwa nasi wakati wowote. Siku ya leo tunaongea juu ya kurudishiwa, naye tutaangalia katika kitabu cha Yoeli chapter 2 verse 25, na inasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare na mandumandu na tunutu, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele ya kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliwatenda mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahari kamwe. Nanyi mtajua ya kwamba mimi ni katikati ya Israeli, na ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahari kamwe. Bwana akubariki sana. Ukiangalia Yoeli mtumishi wa Mungu, yale maneno alikuwa anaongea ni juu ya kutia nguvu wa Israeli, sababu kuna mambo ilikuwa imetendeka katika ile nchi ya Israeli. Kukawa na shinda mbalimbali, kukawa kuna vitu vyao vimeharibiwa na wandundu. Naye Mungu akiwa mbinguni akaangalia akaona Waisraeli kweli wamekuwa wameteseka sana. Na ndiposa akatuma mtumishi wake Yoeli akamwambia, ondoka uende waambie Waisraeli ya kwamba mimi ni Mungu wao, na mimi nimeona mahangaiko yao na nimeona mateso yao, nimeona kuna wandundu tofauti tofauti wamekuja wamekula mashamba yao, kuna nzige wamekuja wamekula chochote kile kilikuwa katika mashamba, kuna vyakula vyao vyote vimeisha, mali walikuwa nayo yote imeisha. Mungu akawahurumia sababu ni Mungu mwenye rehema. Akasema ya kwamba chochote kile kimeliwa na nzige katika hiyo miaka yote, hasara yote mimi nitawarudishia. Ndio naongea nawe siku ya leo nikikwambia kwamba kuna maisha yako, kuna mengi sana umepitia. Umepitia majaribu mbalimbali, umepitia katika hali ya kikazi imeliwa na nzige au imeharibika, umekuwa na hali ya biashara unakuta imeharibika. Kuna miaka nyingi sana unaweza kuhesabu ile umepoteza katika hali na hii au ile ingine. Maybe imepoteza miaka nyingi ukiwa mgonjwa, maybe umepoteza miaka nyingi sana ukiwa unafanya biashara inaanguka, maybe umepoteza miaka nyingi ukitafuta kazi, maybe umepoteza miaka nyingi ukitafuta jambo la kufanya maisha yako ikamilike. Na wakati ule umetafuta katika njia zote unakuta kwamba hakuna chochote inaingia kile vile unataka. Ndio maandiko inaniambia siku ya leo ni kuelezea kwamba ile miaka yote umepoteza, masiku yale umepoteza, miezi umepoteza, Bwana mabwana, huu ndio wakati sasa wa kulipa watu wake wale wamepoteza maisha yao, wamepoteza mali yao, wamepoteza pesa zao. Huu ndio wakati Mungu ameniambia ninene nawe ili uweze kujua kwamba Mungu anakujali tena. Mungu anaangalia machozi uliye naye, ameangalia uchungu ule unapitia, anaangalia hasara ile umeenda na chochote kile umepoteza.
Mungu amekupenda sababu.
Neno la Mungu linaniambia siku ya leo utarudishiwa. Kuna wengi sana wamepoteza kazi kupitia hii COVID-19, wengi sana hawako kazi. Bwana anakulipa siku ya leo, anakurudishia chochote kile umepoteza in the name of Jesus of Nazareth. Angalia miaka nyingi, maybe katika miaka ile umeishi, ulikuja Nairobi, ukaenda another town, ukaenda mahali popote, ukaenda nchi fulani, ukaenda hakuna chochote umefanya. Umehangaika, umeteseka, miaka 5 hujawahi kujiwekea kitu, miaka 10 hakuna kitu ushawahi kufanya, miaka 20 hakuna chochote ushawahi kujiwekea. Kila wakati imekuwa shinda, imekuwa machozi, imekuwa na uchungu. Mungu akiwa mbinguni tu anakuangalia. Maybe katika familia yako umekaa, umeolewa, umekaa miaka Miaka 10 au miaka 3 au mwaka mmoja umepoteza bila kupata mtoto. Hakuna mtoto hata mmoja umepata. Umekuwa na huzuni. Mungu anajua huzuni ile uliye naye. Maybe ulienda ukatafuta kazi, umepata bibarua bibarua, hakuna chochote unaweza kujiwekea. Mungu anaona ya kwamba kuna miaka, kuna miezi umepoteza. Mungu Baba anakuja kutendea mema na anakuja kusikia maombi yako siku ya leo na kukushindania. Sababu yeye ni Mungu anaweza yote. Maandiko inasema ya kwamba it's a promise that Mungu anarudisha chochote kile kimekuliwa na maadui, kile kimekuliwa na nzige, kile kimekuliwa na caterpillars, everything, chochote kile kimeenda, Mungu anakurudishia siku ya leo. Angalia katika maisha yako ni nini umepoteza. Angalia ni kitu gani kimeenda na hata waleo umekaa ukihesabu hasara katika maisha yako. Angalia ni jambo gani umejaribu miaka nyingi ukifail. Inameenda miaka 10, miaka 2 na hakuna chochote imeendelea. Mungu ananena siku ya leo ni wakati wa kurudishiwa kile kimekuliwa au kile kimechukuliwa na maadui au na nzige. Joeli wakati ule alikuwa anaongea haya maneno, Israeli walikuwa wamepitia maneno mazito sana. Na Mungu akiwa mbinguni akaangalia kweli, akaona kweli mwanadamu amepata shida. Akaona chochote kile wanalima kinaenda, kinakuliwa na nzige. Kile wanapanda kinachukuliwa na ndege au wanyama au wandundu wale wengine wote wanakuja wanafamia. Unakuta ya kwamba kila wakati wanahesabu hasara. Hasara yoyote ile umeenda, maandiko inaniambia kwamba nikueleze ya kwamba Mungu anakuja ukutendea miujiza na hiyo hasara anakuja ukulipa yote in the name of Jesus Nazareth. Sijui katika maisha yako ni umepoteza miaka ngapi? Sijui ni miezi ngapi umepoteza. Sijui unahesabu nini ya kwamba nilikopa nikaweka pesa fulani katika biashara na waleo imekwisha na kuna chochote naweza kuhesabu. Sijui ni jambo gani ulifanya ya kwamba ukaenda hasara. Neno la Mungu katika kitabu cha Joeli nasema ya kwamba Bwana ameona kilio chako, Bwana ameangalia machozi yako, Bwana ameangalia huzuni uliye naye, na sasa ananena ya kwamba anakuja kukurudishia chochote kile kimepotea. Hesabu kila kitu na moyo wako. Bwana wa mabwana anakuja kukuletea raha katika maisha yako, anakuja kukuletea furaha katika maisha yako, na utaona mapenzi ya Mungu, sababu Mungu anatupenda. Angalia, aliweza kumtoa mwanao wa pekee ili aje ateswe ulimwengu sababu yetu. Ikiwa aliweza kumtoa mwanae wa pekee sababu ya ulimwengu yote, ni hasara ile umeenda ndugu yangu na dada, Bwana anaweza kushindwa kuregezea. Siku ya leo anakuregezea chochote. Hutalia tena, hutakuwa na huzuni tena, utakosa kulala tena, sababu Mungu anataka ukubariki na anataka ukutendea mema. Angalia maisha yako vile umekaa. Ni kitu gani umepoteza? Ni mji ulipoteza? Ni nyumba ulijenga ukapoteza? Ni pesa zilichukuliwa? Ulikoniwa? Kuna kitu gani katika maisha yako unahesabia kwamba miaka 2 au mwaka moja nilipoteza, au pesa fulani au kitu fulani, shamba fulani nilipoteza? Bwana anakuregeshea siku ya leo. Ndiye ameniambia ninene nawe siku ya leo, nawe uwe na imani, sababu bila imani hakuna chochote kinaweza kutendeka. Amini siku ya leo. Amini siku ya leo kuna jambo Mungu anakuja kutendea. Miujiza inakuja kutendeka juu ya maisha yako. Maybe afya yako iliweza kuharibika sababu ya ukitaka kusaidia mtu fulani. Maybe unalia sababu ya shindo umepitishwa na mtu fulani. Maybe unalia siku ya leo sababu kuna mambo fulani uliweza kufanya ikarudi ikageuka ikakuletea shinda. Bwana anakuambia siku ya leo uangalie juu mbinguni, mahali nguvu au mapenzi yake au huruma zake zinatoka, mahali neema zake zinatoka, naye atakuja kukutendea miujiza. Sijui machozi yako siku ya leo umelia kwa nini? Ni kitu gani umepoteza? Ni amani? Ni afya? Ni pesa? Ni utajiri? Ni mashamba? Ni jambo gani umepoteza ndugu yangu na dada yangu? Siku ya leo kama vile Waisraeli waliweza kurudishiwa na kuhakikishia in the name of Jesus of Nazareth, amini ya kwamba Bwana anakuja ukurudishia chochote kile kimeenda. Ni kuibiwa uliibiwa. Ni jambo gani lilienda katika maisha yako? Amani ilienda wapi? Amani haijawahi kununuliwa na pesa. Leo nakurudishia in the name of Jesus of Nazareth, sababu maandiko inasema ya kwamba Yesu ndiye mfalme wa amani.
Angalia maisha yako siku ya leo. Unahangaika, stress imekuwa nyingi sababu you have no peace in your life. Angalia Yesu siku ya leo akutende mema. Waisraeli waliweza kutangaziwa. Yoeli akaambia nenda na uambie, naye nimetumwa nikuambie ya kwamba chochote kile kimeenda na maadui wako, Bwana mabwana anakuja ukurudishia. Sijui unahesabu saa hii ungekuwa wapi. Sijui corona au COVID-19 imekufikisha wapi. Maybe imepoteza mali yako nyingi sana. Pesa umetumia zote imekuwa hakuna chochote unaweza kuwa umejiwekea. Kazi iliisha, biashara iliisha. Bwana anakurudishia siku ya leo. Ukiwa nyumbani mahali ulipo, ukiwa hospitalini, ukiwa mahali popote unanisikiza, na kuomba siku ya leo weke tumaini kwa Yesu. Maandiko inasema katika kitabu cha Numbers, Waisraeli wakati ule walitenda dhambi, wakaona hali ya kunungunika, kulitokea nyoka, walikuwa nyoka wa moto, wakauma wengi wengi sana, wakawa wanakufa. Lakini Musa akamlilia Mungu sana, na Waisraeli wakamlilia Mungu sana. Musa akaenda kwa Mungu akamuuliza, Bwana, nitafanya nini? Hawa nyoka wanaangamiza Waisraeli, wanakufa wengi. Musa akamwambia, nenda utengeneze nyoka ya shaba, na ule atakayeangalia nyoka ya shaba atapata uponyaji. Akiumwa na nyoka ulimwengu, akiangalia nyoka ya shaba atapokea uponyaji. Haamini siku ya leo. Wengi walikataa kuamini, walikufia jangwani. Wengi walikataa kuamini baada ya kuumwa na ile nyoka. Badala waangalie ile nyoka ya shaba, walikuwa wanaangalia Musa, walikuwa wanaangalia rafiki yake, walikuwa wanaangalia kitu fulani, mtu alikuwa anaangalia kile alikuwa nacho, mtu alikuwa anaangalia shinda yake, na kutoka pale hana kufia jangwani. Badilika siku ya leo, angalia Yesu, naye Yesu atakulegezea chochote kile kimepotea, naye utatukuza jina lake. Mimbi ni usingizi una katika maisha yako, umekuwa ulali. Maybe kuna mambo imekuletea shinda, appetite imekosa sababu umepokonywa peace katika maisha yako. Angalia Yesu siku ya leo. Angalia Yesu. Naye Yesu atakutenda makubwa na atakutenda mema, atakuponya, hatarudisha chochote kile kimeenda. Kila shinda katika maisha yako inafika mwisho siku ya leo, na ili jina lake Bwana liweze kutukuzwa. Bwana kubariki sana. 27 inasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katika mimi nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Mungu akubariki sana. Bwana anafanya hivi kwa nini? Ni ili ujue ya kwamba katika ulimwengu wote na mbinguni hakuna Mungu mwingine. Jehova ndio Mungu. Jehova ndio Baba wa neema. Yeye pekee ndiye anaweza. Yeye pekee ndio Mungu. Ndio naona maana ya jina ya Yoeli ni kusema nini? Ni Yawe ndio Mungu. Yawe ndio Mungu. Ndio mtajua kwamba huu ndio Mungu. Ndio mjua ya kwamba huyu ndio Mungu aliyekuumba. Ndio utajua ya kwamba huyo ndio Mungu anaweza kutendea Bwana mema. Ndio utajua ya kwamba huyo ndio Mungu anakutenda mema. Kama hujaokoka, fikiria maneno ya wokovu. Fikiria maisha yako, Yesu anakuhitaji. Maisha yako ibadilike kutoka leo na Mungu Baba atakutenda mema. Bwana akubariki sana na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninatuma neno langu siku ya leo kwa watazamaji wangu sababu ya chochote kile wamepoteza katika maisha yao. Wengine wamepoteza kazi, wengine ni watoto, wengine ni biashara, wengine ni mali yao imeenda, wengine ni manyumba, wengine ni magari. Bwana mabwana, wengine wanahesabu hasara kubwa katika maisha yao. Ninawaombea siku ya leo katika jina la Yesu, maajabu itendeke juu ya maisha yao na makuu yaonekane Bwana. Watazame Bwana mahali walipo. Pangusa chozi ya kila moja. Muneemeshe mwingine kazini yako na shinda, mwingine nyumbani yako na shinda, mwingine Baba maisha imekuwa mazito, kulipa nyumba imekuwa shinda.
Hana pesa za dawa, mtembelee mahali yako hospitalini Bwana, ukamponye. Natuma neno lako Bwana mahali alipo, akiwa nyumbani, akiwa hospitalini, mahali popote aliko Bwana, apokee miujiza uponyaji. Na kutoka saa hii maroho yote ile inawateza, maroho yote ya kuwapokonya amani, maroho yote ya kuwapokonya mali, chochote kile kinawateza, naikemea siku ya leo in the name of Jesus wa Nazareti, na miujiza itendeke naye Baba utukuzwe, sababu ni Mungu unaweza yote, in Jesus' mighty name. Amen.